Ladies and gentlemen, the God Cristiano is here. Ni maneno yanayosomeka kwenye post katika ukurasa wa Instagram wa klabu ya Al-Nassr ya Saudi Arabia. Kwenye posti hiyo iliyowekwa usiku wa kuamkia Jumanne hii, Cristiano Ronaldo akiwa na tabasamu mwanana anawapungia mkono mashabiki ndani ya gari jeusi la kifahari. Naam, Ronaldo amewasili Riyadh nchini Saudi Arabia tayari kwa kuanza kutumikia mkataba wake wa hadi mwaka 2025 katika klabu hiyo. Baada ya kuiteka Ulaya, nyota huyu aina yake yupo kwenye mpango wa kuiteka Asia. Hashtag hala Ronaldo, wameandika Al-Nassr kwenye posti nyingine inayomuonesha Ronaldo akipokelewa na watoto wakiwa na maua mkononi mwao. Na ukurasa huo wa Instagram wa Al-Nassr umepata wageni wengi tangu wamtangaze Ronaldo kuunda kikosi chake. Kabla ya habari ya kumsaini Ronaldo, ukurasa huo ulikuwa na followers 860,000 tu. Hadi ninavyoandaa makala hii kuna zaidi ya followers milioni 7.5. Hiyo ndio nguvu ya Ronaldo. Hata hivyo, ushawishi huu haupatikani kirahisi tu. Al-Nassr wamejipinda haswa. Kwa mujibu wa Fabrizio Romano wa gazeti la The Guardian la nchini Uingereza, Ronaldo anakuwa mchezaji anayelipwa mshahara mkubwa zaidi katika historia ya soka. Kila mwaka CR7 atakuwa akipokea kiasi cha euro milioni 200 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 491 za Tanzania. Mkwanja huu unajumuisha mshahara wake wa mwaka ambao ni euro milioni 90 sawa na shilingi bilioni 221 pamoja na matangazo na mikataba ya udhamini, na hivyo jumla inakuwa ndo hizo euro milioni 200. Pia iliripotiwa kuwa alilipwa bonus ya kusaini mkataba ambao ni euro milioni 100 sawa na shilingi bilioni 245 za Tanzania.
See you soon, Nassr fans.